Nianze kwa kusema kwamba unaweza. Amen? She can do it. Si ndio sababu tuko hapa na tunazungumzia biashara na pesa. Unapomwambia mtu yote biashara, ina maana unazungumzia transaction ya hela. Lakini wanawake wengi wamechanganya mambo mawili. Ukishamiliki kampuni, Maida amesema na 10 na ngapi? Mimi ninazo tatu tu. Ninazo tatu kwa miaka 20. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia nimekiishi. Sio kwamba nimeinuka mpaka nikafika hapo, kafanya transaction ya milioni 100, 500, bilioni 1 kabla ya kuanguka na kusimama, kuanguka na kusimama. Kwa hiyo unapotaka kuzungumza na mtu mmoja, nataka nikupe maswali matano, naye andika, naomba uandike, afu utapata jibu. Kama unamiliki biashara na una mpenzi, na ninaposema mpenzi, naomba mnielewe, kwa sababu mapenzi yapo, huwezi kuyakwepa. Utampenda mwanao, utampenda mpenzi wako, utampenda mmeo, utampenda mchungaji wako, si ndio? Utampenda Maida. Sasa ukivichanganya na mtu anayeitwa biashara, umejimaliza. Kwa hiyo maswali matano ambayo nataka ujiulize, alafu tusaidiane tunapoenda mbele. Swali la kwanza, wewe ni nani? Who are you? Na kwenye swali hilo tunatafuta kitu kinaitwa identity, ujifahamu wewe. Na swali la pili, swali la kwanza umelipata? Swali la pili, unatoka wapi? Tunachotafuta ni source au chanzo. Swali la tatu, who am I? Mimi ni nani? Maana yake unatafuta kusudi, purpose. Na swali la nne, what can I do? Naweza kufanya nini? Potentiality. Na swali la tano, where am I going? Ninaenda wapi? La nne, what can I do? Naweza kufanya nini? Na jibu tunalolitafuta ni potentiality, uwezo ulio ndani yako, uwezo wako wewe wa kufanya. Lakini la tano, unaenda wapi? Unaenda wapi? Tunachokitafuta ni nini? Destiny, legacy. Tunapofanya biashara lazima maswali haya matano uwe nayo. Sio ufanye kitu kwa kutafuta hela asubuhi alafu jioni zimeisha. Na watu wengi maisha yetu au biashara zetu zimekufa kwa sababu ya kukosa ufahamu ulio clear, clean mind. Biashara inahitaji akili iliyonyooka. Mwambie jirani yako inabidi niwe na akili iliyonyooka. Tunataka tuongee pamoja, tunazungumzia biashara na mapenzi, si ndio? Mnanisikiliza, tuko vizuri eh? Na nitakupa dalili tano za akili iliyokosa afya inayoua maisha ya biashara na biashara. Kuna maisha ya biashara na biashara. Wafanyabiashara wengi kwa nje wana sura fulani, lakini kiuhalisia wana maisha mengine tofauti. Kwa sababu haso ya injinia kuna wakati mwingine anavaa boots, lakini mtu akimuona yeye anaangalia mradi aliofanya wa bilioni 1. Haso zingine hapo hazijui. Lakini kuna madhara yake ambayo yanafanya wakati mwingine kama akili yako haijanyooka ukashindwa kutofautisha kile unachokifanya. Kwa hiyo nataka nizungumzie facts, uhalisia au dalili za kuwa na afya iliyokosa, akili iliyokosa afya kwa sababu ya kuchanganya mambo. Kuna swala la mapenzi kwenye biashara. Jamani, biashara usiichanganye na mapenzi. Wangapi wanafanya partnership na wamezao? Mnafanya wote biashara, dadi na mami. Ni nzuri, lakini principle ziwepo. Wangapi tunafanya wenyewe kwa wenyewe, wewe ndio jembe? Tuko wengi eh? Jipigeni makofi pia. Sasa hapo ndio kuna swali, hapo ndio kuna kazi, kwa sababu tuna Changamoto moja unapoenda kwenda, wamezungumzia mikopo watu wa benki, ukifika na kuambia mwambie baba aje asaini, si ndio? Wangapi mmekutana na changamoto hiyo? Mwambie baba aje, kampuni ya nani? Mtaji wa nani? Akili za nani? Tuko hapo, tuko darasani. Maana mimi nataka tujifunze pamoja, sitaki mada za kuambia. I want you to use your clear mind. Sawa? Lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa kwenye maisha ya biashara. Kitu cha kwanza ni compliance. Kuhakikisha vitu vyako unaviweka kiukweli kati yako na mazingira yanayokuzunguka, kuanzia mpenzi wako, mwambie si mpenzi wako. Baby, kuhusiana hii biashara nataka nifanye na kampuni A. Na kwa sababu wewe ni mkulima, naomba hii biashara usiingilie. Mimi nitakuletea taarifa. Ukiwa wewe ni mwenye wazo la biashara unayoifanya, hakikisha unaishi uhalisia kwenye biashara yako. Wamama wengi tumeharibu biashara yetu. Unachukua hela ya biashara, unataka umbebi bebi, alafu biashara inadidimia, alafu kesho unataka kujitutumue kwamba bado wewe uko sokoni. Benki wanafuatilia chini kwa chini. Kubali kupoteza mwenza wako kwa sababu ya biashara, lakini kubali kumwelekeza aelewe biashara yako. Shida tunavichanganya. Wangapi leo wataenda kuongea na wenzetu vizuri? Yaani mweke wazi kabisa kwamba nimeenda forward, nimesikia sauti ya wanawake. Napomalizia nataka nikupe testimony ambayo itakusaidia mimi mpaka hapa nilipofika, ili ujitambue. Wakati naanza biashara mwaka 2004, nilianza na biashara ya kuuza maua ya Mchina. Sema maua ya Mchina. Pale Ubungo. Sawa? Kwa sababu napenda maua, napenda mazingira mazuri. Kwa nikana noa maua yangu natengeneza afu nauza. Lakini kitu kikaniambia kwamba hivi kila anayepita anapenda, lakini wanaonunua ni wachache. Nifanyeje? Kuna mama ametufundisha kuhusu masoko, si ndio? Masoko na soko. Kwa kusikiliza nikasema da, ungejua hii kitu ni ngumu na ni rahisi kuifanya. Kila mara unapofanya kitu chako usikiangalie kwa wakati huu, kiangalie hatua 5 mbele. Cha kwanza nilikaa nikaangalia yale maua ya Mchina, nikasema sasa huyu alikaa akatengeneza, lakini mimi naamini hapa nilipo ardhi yangu inaweza ikafanya zaidi. Nikabaki na ndoto kwa zaidi ya miaka 15. Nikajiambia kuna siku nitatengeneza sehemu ambayo nikiiona najua maua ni mazuri. Wakati wanaanza ujenzi nikajiambia kuna siku nitafanya kitu. Siwazii hela, nawazia kufanya kitu. Nataka mpate tofauti kwamba kila unapokuwa na wazo la kufanya jambo, mwisho wake kuna hela. Kwa ukitafuta hela kabla ya kutafuta kitu cha kufanya umefeli. Wakiorozesha juzi, wakiorozesha watu waliofanya kazi JKT, kuna mwanamke mmoja huyu hapa, yani katokea zake Dar es Salaam, kaja Dodoma, katengeneza Ikulu, katengeneza maua na niko hapa. Kwa sababu gani? Nilikuwa na wazo. Wazo lako lisife. Linaweza likachelewa au likacheleweshwa, lakini litakuwa. Na baada ya kusema hayo, nitalazimika kusema forward, mimi nahamia Dodoma, na Dodoma ya kijani inawezekana.